Sister Chuchu, tunaelekea Tanga kwenye Miss Tanga 2019.
Mnaniona au mnanioje?
Hebu tuambie sasa mipango ipoje?
Mipango iko vizuri, vizuri sana, imejipanga vizuri. Ni Miss ambayo itakuwa tofauti na naamini Miss Tanga mwaka huu atawakilisha Miss Tanzania na Miss World.
Tumeona siku za hivi karibuni mashindano ya umisi yamekuwa kidogo na minong'ono na maneno maneno mitaani. Chuchu sasa ana plani zipi kuhakikisha kwamba anaenda kubrand kitu na tunaona ujio mpya sasa wa mashindano haya?
Hii yote ni katika kutumia jina langu kwa wakati ambao nimefikia kuweza kuisupport irudi Miss kama vile zamani enzi zetu, kwa sababu sisi tangia 2005 Miss ilikuwa ukisikia Miss, Miss kweli. Yes, lakini kwa sasa hivi ni sisi katika kusupport kuweza kuirudisha kwa kasi. Kwa hiyo nia kwanza ni kurudisha irudi pale ilipokuwa kitu palipokuwa pana Miss, zile tension unajua. Yes.
Je, kuna ma sponsors wowote ambao wanakusaidia katika hii swala?
Kwa sasa hivi sponsor wapo lakini ni wachache sana na ni wadogo sana. Kwa hiyo bado nahitaji sponsor zaidi kwa sababu kuna Aisha Decoration, kuna ambayo ni upande wa decor siku ambayo event nzima watakavyopamba. Kuna Monica Wedding ambaye atapamba warembo. Kuna Thinkers ambao watachukua production matukio yote ya Miss mazoezini nini nini hivyo. Na kuna Untouchable Barber ambao ni saluni. Yes, kwa hiyo bado na Mkwabi Supermarket.
Unakuwa busy sana kutokana na hizi shughuli zako. Labda mtoto wako anachukuliaje?
Mtoto kale kadogo.
Hey, baba mtoto wako yani anaonaje? Kwa sababu ambapo unakuwa busy mara upo huku mara upo huku.
Sijui anafikiria nini, mimi sijui.
Okay. Miss Tanga ni project ambayo umetutambulisha tunaifahamu kwa sasa hivi, lakini tunajua pia upo na msanii Ronze ambaye unamsimamia. Plani pia za Ronze zipoje kwa mwaka 2019? Sasa hivi tunaona ana nyimbo ameiachia. Plani pengine zipoje kuhakikisha kwamba naye unamsogeza kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Nadhani so far so good. Hapa alipofikia ni pazuri pia kwa sababu simuona kama hivi na Miss, lakini mwisho wa siku na Ronze ameweza kuachia nyimbo. Kwa hiyo yeye kama yeye ataendelea na mikakati yake kwa sababu ni kampuni yangu inasimamia mikakati, kila kisehemu kina watu wa kuweza kusimamia, kumanage. Mimi nimekaa kama brand, unajua eh? Yes, hivyo. Kwa hiyo Rosa anaendelea na pia atakuwepo Miss Tanga, ataperform na yeye pamoja na nyimbo yake mpya, mikakati yake ipo na inaendelea.
Okay. Unapokuwa na msanii unamsimamia, plani zako ni kuhakikisha kwamba unapata mafanikio naye. Anatokea mtu anasema kwamba unambebesha mtoto mikoba. Speaking of Mwijaku, hii ipo vipi?
Kuhusu Ronze, mimi namsaidia yeye aweze kufikisha ndoto yake, lakini sitegemei kitu chochote kutoka kwake. Yeye mwenyewe anajua. Yaani kati tu amekuja na kipaji, nimeamua kumsaidia yeye. Akifika sehemu ambayo anaweza kujiweza atanani. Kubeba mkoba ni kitu cha kawaida. Siwezi kujibu hiyo issue ya Mwijaku kwa sidhani kama ni muhimu mimi kujibu hivyo vitu. Kwangu mimi
Unapitia changamoto gani kumhandle Ronze?
kwa Ronze kwa sasa hivi hapana, siseme uongo kwa sababu ana display, anaheshimu na ananiheshimu hivyo. Kwa hiyo hajawahi, ninachomwambia akielekezwa anasikia. Hata watu ambao nawapa wasimamizi kuna saa tena anawasikiliza vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi hajanipa changamoto yoyote, nashukuru.
Kwa hiyo unataka kuambia nini hawa watu ambao wanasema kwamba wewe Ronze unamtumia as kubeba begi zako ile, yani kama bodyguard, watu wanazungumza.
No comment. Siwezi kuongelea chochote. Ronze ni mtoto mdogo sana na sitaki kuongelea hiyo kwa sababu sijamtengeneza Ronze awe hivyo wanavyotaka wao kumtengeneza.
Okay, cha mwisho pengine, cha mwisho na cha mwisho kingine. Mwijaku tunaambiwa ni msanii pia wa Bongo Movie. Wewe pia ni msanii. Wewe unamtambua pia kama msanii mwenzenu?
Siwezi kumwongelea, no comment.
Cha mwisho.
Urafiki wako kati ya wewe na Tessy Chocolate upoje?
No comment.
Cha mwisho.
Kwa nini muongelea?
Siwezi kuongelea vitu ambavyo na vitu vinataka naongelea mambo yangu ya kazi. Siwezi kuongelea vitu ambavyo naona havina faida kwangu.
Cha mwisho. Instagram. Umemfollow au amekufollow Baba Jade?
Nimemfollow na amenifollow. Why not?
Kweli?
Yes. Tumefollowliana.
Hapana.
Angalia. Why? Kwa nini simfollow Bajada?
Kuna tetesi kwamba hujamfollow na watu walivyofuatilia wameona kwamba hujamfollow. Je, mna ugomvi wowote?
Onyesha ushahidi, hapana. We are okay.
Hamna ugomvi.
Okay, cha mwisho sasa kuelekea kwenye Miss Tanga. Umesema kwamba sasa hivi sponsors ndo kidogo imekuwa changamoto, wale sponsors wakubwa.
Mnapambana vipi sasa na kuhakikisha kwamba pengine ule mshindi ile zawadi anayoenda kuipata inakuwa ni tofauti na siku mbili tatu ambazo tumekuwa tukiona kwenye mashindano mengine?
Zawadi kama zawadi ipo ambayo huwezi kuandaa misi kwa bado hujafikiria zawadi. Zawadi sababu ni kitu cha kwanza kabisa utakao kufikiria kabla hujaanza kufikiria kuandaa misi. Kwa hiyo zawadi kama zawadi ipo, ila bado nahitaji sponsor kwa sababu niweze kuiboresha zaidi zawadi na vitu viende vizuri zaidi. Unajua the way sponsor atakapokuwa anaingia ndo mimi naweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo nahitaji support yao bado sana tu.
Target yenu ni kuzidi zile bodaboda na AST.
Inshallah.
Tunakushukuru.
Asante.
Ronze, mambo vipi bro?
Kama kawa fresh kabisa.
Fresh. Tunaizungumzia Huruma ambayo ndio ngoma yako ambayo unayo kwa sasa hivi. Hebu tuambie kwanza hii Huruma ni huruma gani?
Huruma nilioongelea humo ni huruma ambayo nimeongelea sana kwa wale wasichana ambao wanapata ndoa, then baada ya pale anakuwa ni mtu wa yupo busy sana mambo yake kuliko hata mume wake. Kwa inafika time yani mshikaji mlo wa kwanza, wa pili, wa tatu yote anakula kwa mama ntilie. Ndio vyote vitu hivyo ambavyo vinamtokea huyo mwanaume ndio nilichoviongelea kwenye hiyo nyimbo yangu.
Okay. Tunaona kwamba wewe ni msanii ambaye unapambana kutafuta nafasi kwenye game na tunaona mziki wa siku hizi unahitaji vitu vingi sana ili uweze kufanikiwa. Ni mipango gani sasa ambayo umeiweka kuhakikisha kwamba labda mwaka 2019 kuna vitu vikubwa unavifanya kwa mashabiki?
Mikakati ipo kwa sababu kama unanifuatilia vizuri, nimeachia nyimbo yangu haina hata miezi mitatu. Sasa hivi ya pili tayari ishatoka. Kwa hiyo mipango ipo mingi na nyimbo zipo nyingi sana, collab zipo nyingi sana. Kwa watu wakae mkawakula tu, vitu vinazidi kuwa vingi, na pia tuna hiyo Miss Tanga pia tutafanya show nzuri sana. Mimi nawakaribisha na waendelee kunisupport sana.
Okay. Kuna time tuliona ulitambulisha nyimbo ile ya Cheche. Ilikuwa ni nyimbo ambayo ilipokelewa vizuri na ni nyimbo ambayo iliongelewa sana. Nadhani ni time ambayo pia Chuchu alikuwa ndo muda ambao alikuwa anakutambulisha rasmi kama anakusimamia katika kazi zako. Kuanzia kipindi kile mpaka sasa hivi. Sasa uhusiano wako na Chuchu na jinsi ambavyo management nzima inakusupport unaionaje?
Mimi naona tupo sawa na tupo vizuri sana kwa sababu kila siku tunavyozidi kwenda tunasomana, tunazidi kuwa karibu na tunavyozidi kwenda, kama yeye anajua tabia zangu na mimi najua tabia zake, kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunazidi yani kufanya kazi inazidi kuwa nzuri kwa sababu ule muunganiko wetu, chemistry inakuwa nzuri sasa hivi.
Okay. Wengi ambao wamekuwa wakisimamiwa na management fulani, unakuta labda wanaonekana kwenye matukio tu ya kikazi, lakini wewe ni mtu ambaye tumekuona upo karibu sana na Chuchu kwenye maisha ya kawaida, pia mpo hapa mpo kule. Ni nini siri ambayo pengine hatuifahamu iliyopo nje ya kazi wewe na Chuchu?
Hamna siri nyingine iliyokuwa nje ya kazi. Yaani ni kazi tu, kama mnavyotuona tukiwa media, tukiwa katika hivyo, nikiwa kwenye video, yeye lazima awe kwenye behind the scene, ahakikishe kila kitu kinakuwa sawa perfect, hivyo tu, hamna kitu kingine kipo tofauti nje ya kazi.
Naamini wapo watu ambao wamekuzidi umri ambao wana uhusiano na industry ya mziki, wapo kwenye media, wapo kwenye sehemu tofauti, na unahitaji ushirikiano wao kwenye kukusapoti, kukuelimisha na kukukosoa pale unapokosea. Mtu mzima kama Mwijaku anapoona picha umeshika mkoba na anasema kwamba unabebeshwa bebeshwa mikoba na nini, ile ipo vipi?
Mimi naweza nikasema ni mtazamo wake kwa sababu bro Mwijaku mimi sije kuonana naye na wala yeye nahisi hajae kuniona, ila ananiona tu kwenye mitandao kama hivyo, anaona nyimbo zangu. Sijajua kwa sababu gani aliongea vile, na pia sijui background yao yeye na Chuchu labda kilitokea nini, ila kwa hilo mimi sijui, yani niseme sijui.
Baada ya kutokea sasa, kwa sababu kilitokea na ukaona, wewe kitu gani ambacho reaction gani ulichukua au kitu gani ulimweleza Chuchu na mkajaribu kukiongea kuhusu Mwijaku?
Kwa sababu kipindi ile video yake mwenyewe Mwijaku inasambaa, mimi nilikuwa studio session, akaja producer wangu Mko Genius akanionyesha, umeona hii ilichotokea hiki unakiona? Nikamwambia mbona sijakiona. Kiangalia da, sikuamini kwa sababu sikutegemea ile picha tulipiga kawaida, tukutegemea kwamba kitatokea kile. Kwa hiyo nikaona sijakaa vizuri, Chuchu naye akanipigia kwa sababu alisafiri, alikuwa Tanga anaenda kufuatilia mambo ya Miss Tanga. Akanipigia akaniambia umeona kilichotokea? Nikamwambia yeah. Akaniambia sasa mimi nifanye reaction gani? Akawa haelewi cha kufanya. Mimi nikamwambia cool down, wewe amua maamuzi ambayo ya kiutu uzima kikubwa. Kwa akaamua maamuzi hayo, akaachana naye.
Okay. Baada sasa ya ile picha na Mwijaku kuanza kuongelea ile jambo, tuliona pia Instagram uliposti tena ile picha then ukaweka caption pale kwamba achana na mkoba, twende kwenye cheche, mstari gani umekugusa? Pengine ule ujumbe sasa pia ulimlenga Mwijaku tena.
Na hapana, ile picha mimi niliposti kabla ya video. Nilianza mimi kuiposti then akaposti Chuchu, baada ya pale ndo ile video ikatokea. Lakini haihusiani chochote. Mimi niliposti tu ile kama kujifurahisha, kuandika tu, achana na mkoba, lakini sio kwamba niligusia kitu chochote. Hapana.
Okay, Ronze, sasa baada ya kutokea kwa kile kitendo na ile tukio la Mwijaku, naamini ni mtu ambaye una familia na una watu ambao unaheshimiana nao. Baada ya ile tukio sasa kutokea kwa upande wako, familia ilichukulia vipi?
Iliiona ile issue na ilishangazwa pia, kwa sababu sio kitu cha kawaida mtu kuongea maneno ambayo mtu amjui, anaongea tu. But walichukulia ni industry ilivyo yani, kwa sababu bahati nzuri mimi nimetokea kwenye familia ambayo wote tuliotokea huko wote mambo ya muziki tunaujua yani, tuseme tumepitia kwenye mambo ya industry. Kwa walichukulia ni kitu cha kawaida ambacho mtu wote anaweza akafanya kwenye industry, na unaweza ukafanyiwa kikakukuta. Ni kitu cha kawaida tu ukiwa na uvumilivu tuseme.
Okay, na maisha ya kuwa karibu sana na Chuchu sasa kwa upande wa familia pia unakutana na changamoto zipi? Kwa sababu tunaona pia nje ya management kuna time mpo tu kwenye misere ya kawaida, lakini mmekuwa closed sana.
Tuliwaelezea mara kwanza kabisa, kwa sababu sio kitu rahisi tuseme, kwa sababu utoke nyumbani uwe sana sana unashinda sehemu ambayo sio kwenu. Ilitokea ugumu kidogo, lakini bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu walinielewa na wamenipa ruksa, kwa hiyo nafanya kazi zangu vizuri kabisa. Muda wa studio nakuwa studio, muda wa kuwa na boss nakuwa na boss, napangilia vitu vyangu vizuri.
Okay, na wale sasa ambao wanasema kuna vitu pengine vinaendelea nyuma ya kapeti, wanasema labda unalelewa vipi, unawaambiaje?
Hapana, silelewi. Hizo ni fikra zao tu potofu, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kazi. Mimi nimemtafuta Chuchu kwa ajili ya kazi, na muda mwingi tunakuwa tunaongelea kazi. Kama hivi tumefanya interview, tunakuwa ni mambo ya kazi tu, hatuongeleagi mambo mengine.
Swali lao sasa wanasema kwamba nyie mmekuwa karibu sana kushinda watu wote ambao wapo kwenye management walizopo.
Kweli?
Yeah.
Mbona wasanii wengine wanakuwa wanalala na mabosi zao, yani nyumba moja. Mimi silali na bosi wangu, sikai naye. Kwa ni tofauti hiyo, haipo hivyo yani, tofauti kabisa.
Yes.
Yeah.
Tunataka pia sasa kufahamu wewe pamoja na Chuchu karibu wenu na Ray pia upoje?
Na Ray ni brother ambaye namheshimu, ni kama mzee wangu, kwa sababu akiniona mimi ananichukulia kama ni msanii wake yeye, japo ni msanii wa Chuchu Hansy, kwa sababu Chuchu Hansy amemshirikisha katika hili pia, lakini kila mtu anakuwa na, tuseme, ana kampuni yake. Ray ana kampuni yake na pia Chuchu ana kampuni yake ambayo ya mziki na ya filamu. Kwa Ray ana, tuseme, hana chochote kinyongo wala nini, kwa sababu mimi ni kama mdogo wake tu, ananisaidia.
Okay, tuambie sasa baada ya Huruma kipi ambacho pengine kitafuata?
We, midude ni mingi sana studio. Kwa kaeni mkawakula media, muendelee kunisupport nini, mambo yanaenda kuwa moto sana.
Sawa, la mwisho kabisa labda tufunge. Ulisema uliamua kuachana nayo ile story ya Mwijaku. Siku sasa unapata nafasi unakutana naye na mnaonana ana kwa ana na brother Mwijaku.
Sijajua yaani sijajua hiyo situation itakuwaje, kwa sababu Mwijaku mimi sijai kuonana naye na sijai kumfuatiliaga, yani kusema sijui naonaga clip zake, hapana. Ndo kwanza ile ya kwanza, na baada ya pale ndo nikaanza kuona anaongelea watu, anaongelea watu, lakini sijajua hiyo situation, sijui itakuwaje siku hiyo nikikutana naye, sijajua bado.
Wewe unadhani ukikutana itakuwaje? Yaani wewe mwenyewe unavyofikiri?
Yule anaongea sana, nahisi nitakuwa mnyonge sana, yani nitakuwa mnyonge, sitokuwa sawa kabisa, kwa sababu si unamjua mtu mwenyewe muongeaji yule ndugu yangu.
Ronze, baada sasa ya kuona ile clip ya Mwijaku ambayo alikugusia, ukaanza sasa kufuatilia baadhi ya clip za Mwijaku, ukaona vitu anavyoendelea kuvifanya, anaongelea watu na nini. Wewe kitu gani ambacho unakiona kwa Mwijaku, pengine unahisi shughuli gani Mwijaku anaifanya hapa mjini? Kwa sababu pia kuna maneno kwamba Mwijaku hana shughuli yoyote, amekalia maneno tu na nini. Wewe kwanza ulipoanza kumfuatilia umemfahamu vipi?
Mimi katika kufuatilia kwangu nimeambiwa ni mwigizaji, lakini pia naona pia anaongelea watu. Sasa sijajua ipi ni ipi hapo, kama yeye kazi yake ni ipi, kama ni uigizaji ama ni kuongelea watu, sijajua hadi sasa hivi.
Anasema ni mwigizaji, wewe upo karibu na waigizaji. Waigizaji wenyewe pia ukiwauliza wanakuambia ni mwigizaji.
Simuona anadisi hadi waigizaji wenzake, sasa kutana nini hapo? Sijajua yani, kwa sababu yeye mwenyewe simuona Chuchu ni mwigizaji mwenzake, lakini kaongea maneno yale. Kwa hiyo siwezi kujua yeye yupo kwenye fungu gani, kama ni mwigizaji ama anaongelea watu.
Okay, bwana, cha msingi ni kuendelea kubang na huruma kutoka kwa Ronze. Amekuambia madini ni mengi sana. Cha msingi ni kukaa karibu na social network account zake ambazo atakusanua hapa kwamba anapatikana kwenye Instagram kwa majina gani, Facebook na wapi na wapi. Hebu waambie.
Instagram natumia Ronze_official, YouTube pia natumia Ronze official, na tuseme Huruma ipo sasa hivi video kwenye YouTube yangu, na mtu asubscribe aendelee kunisupport sana. Mimi nawashukuru wote, nawapenda sana.
Asante sana.
Asante sana.